Jioni ya leo, kamishna mkuu wa magereza aliyetimuliwa Wycliffe Ogalo pamoja na kamanda wa gereza la Kamiti Gerald Mutembei ni miongoni mwa maafisa wa upelelezi wanaosaidia uchunguzi wa kutoweka kwa wafungwa watatu wa ugaidi gerezani. Ogalo alikamatwa kwa muda kabla ya kuachiliwa, huku maafisa zaidi ya 10 wakikamatwa kufikia sasa kufuatia tukio hilo. Na kama Hassan Mugambi anavyotuarifu, jumba la magereza leo limeshuhudia shughuli chungu nzima.
Katika makao makuu ya idara ya magereza hapa jijini Nairobi, maafisa wa vitengo mbalimbali vya polisi wanawasili kutekeleza yaliyowaleta hapa. Baada ya muda mfupi, Gerald Mutembei, afisa msimamizi wa gereza la Kamiti, anasindikizwa na maafisa wa DCI hadi katika gari hili. Mutembei pamoja na naibu wake wanatiwa nguvuni. Maafisa hao wa ngazi za juu katika idara ya magereza sasa wako katika makao makuu ya idara ya upelelezi ambapo wanahojiwa kuhusiana na tukio la Jumapili katika gereza la Kamiti ambapo wafungwa watatu walitoweka. Aliyefuata mikononi mwa maafisa wa upelelezi ni kamishna jenerali anayeondoka Wycliffe Ogalo. Ogalo ambaye hadi kufikia jana alikuwa katika gereza la Kamiti akiendeleza uchunguzi, aliabiri gari hili na kuendeshwa kwa kasi kutoka makao makuu ambayo hadi leo alikuwa kiongozi. Mapema hii leo maafisa watatu waliofikishwa mahakamani kufungamana na tukio hilo watasalia korokoroni kwa siku 25 zijazo huku uchunguzi dhidi yao ukiendelea. Hakimu mkuu katika mahakama ya Kahawa inayoshughulikia kesi za ugaidi Boaz Ombewa alikubali ombi la upande wa mashtaka la kuwazuia maafisa hao zaidi. Maafisa hao Inspector Edwin Mwihia Njuguna, Inspector Sylvester Musyoka Mwikisio na askari jela Moses Kaikai Talango wanasemekana kuwepo kazini siku ya kutoweka kwa wafungwa wa ugaidi na kukosa kupiga ripoti. Wafungwa wa ugaidi Musharraf Abdallah almaarufu Alex Shikanda, Joseph Juma Odhiambo na Mohamed Ali Abikar wanasemekana kuchimba ukuta huu katika seli lao kwenye gereza la Kamiti kabla ya kutoroka kwa kuruka ukuta huu kutumia kamba za kujitengenezea. Watatu hao ambao wametajwa kuwa hatari kwa usalama wangali kujulikana waliko. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.